Mimi naitwa Bakari Hamisi B kubwa au B kubwa, ni fundi viatu hapa kwa Minji. Hapa bwana Tanga sio kama Dar es Salaam bwana. Dar es Salaam vile nilivyosimama pale ungekuta magari ya kulia na kushoto yote yamesimama, mimi navuka. Lakini hapa Tanga bwana, sio magari ya daladala, sio magari ya SU, sio magari ya maaskari, mpaka yamalizike yao kupita ndo mlemavu anapita au mzee anavuka. Kama ulivyoona vile pale. Nafikiri bado hawajafahamu umuhimu wa wazee au wenye ulemavu kuvuka pindi wanapotaka kuvuka kwa barabarani. Hivyo pia wanatakiwa waelimishwe na hao wanaohusika na barabara kwamba watu wenye magari, wenye baskeli, wenye pikipiki pindi wanapoona walemavu basi wao wawe chachu ya kuwavusha. Wawe na huruma na wao kwamba da, ngoja huyu jamaa avuke. Ili wao waendelee na safari. Nimekwenda mimi Dar es Salaam. Tena Dar es Salaam hata daladala zile nilitoa nauli. Bwana mwandishi wewe acha nicheke. Nampa jamaa nauli, konda sema a. Niambia kwa nini hutaki nauli yangu? Asema hapana bwana. Niambia kwa nini hutaki na mimi nafanya kazi? Asema hapana bwana wewe twende tu. Kumbe nikagundua kule Dar es Salaam wenye hali kama sisi huwa wanakwenda free. Tena ile gari inaposimama unapakizwa, mtu anambia bwana mpishe huyo. Mwenyewe kwenye gari ukiingia jamaa anaondoka abiria anakupisha. Sio hapa Tanga. Hapa Tanga makondakta kama wewe ulipi nauli unaitwa kiroba. Kwamba akipita kiroba hicho. Kwa hiyo na sisi wengine tunapenda kulipa nauli tusiitwe viroba. Kwa sababu mimi nakaa Amboni, nisipolipa nauli kesho nitachukuliwa na nani? Au itwa jiwe. Jiwe lipite hilo. Mimi ningeshauri kwanza wangefanya research, maana waweza kusema labda nadanganya ni mbea, wafanye research. Kama ile ambayo umeiona wewe pale. Na wao wafanye research watapata jibu kamili. Lakini hivi tunavyozungumza mimi na wewe tunaona kama jamaa na wakandia, kwa sababu nimesema hapa kama magari hata ya serikali pia yanapita. Sasa wafanye research wanaohusika na barabara wataona umuhimu. Lakini kwa hapa Tanga sisi walemavu waina mpaka wazee kwamba mpaka wao wamalize kupita sisi ndio tuvuke. Na ukivuka kiholela holela pasipokuwa taru umechukua bono. Kwa hiyo lazima uhakikishe magari umbali kama hapa niliposimama pale mpaka kule Tangamano kule naone sina hakuna gari. Kule keep left hakuna gari ndio nivuke. La sivyo uko nalo hilo. Mimi swala la kulipa nauli kwa walemavu mimi naona hilo lisiondoke, tulipe kwa sababu ndio kujikamua. Isipokuwa tupewe kipaumbele pindi magari yale yanapotuona watuchukue. Kwamba hata kama vipi watupishe nafasi mtu akae.
Kwenye barabara ndio tatizo kubwa. Magari kwa mkoa wa Tanga hawezi kumdhamini mlemavu hata siku moja. Na pindi ninapompeleka kwenda kupakia daladala, daladala utakuta imejaza, akamwambia subiri gari nyingine. Na kuna watu ambao ni wazima pale, lakini hawezi kuteremka kumpisha huyu mlemavu hata siku moja. Madereva wanaoendesha barabarani wawe wanajali walemavu sana. Hicho ndio ninachokiomba. Wanapopita kwenye barabara wasimame. Wanapoenda safarini, labda wameona kwamba mlemavu kasimama kwenye barabara anasubiri usafiri, amchukue hata kama alipe hela, kwa sababu wao wengine tunafanya kazi kama hivi unavyotuona. Lakini wawe tu na ile hekima ya kumheshimu mlemavu kama wanavyoheshimu viongozi wengine wa serikali. Unajua viongozi wa serikali wanaheshimiwa sana. Hata akionekana yuko sehemu fulani lazima asimame ambaye mheshimiwa twende bwana. Lakini mlemavu haambiwi mheshimiwa twende.